Mungu wetu apewe sifa sana, tena atukuzwe, kwa maana ni Mungu mwema. Mimi binafsi namshukuru kwa sababu ya umbali huu ambaye amenifikisha. Nimeona wema wake na nimeona neema yake. Leo hii ikiwa ni siku ya kwanza kabisa katika mwezi wa Oktoba mwaka wa 2021, tumebakisha siku 92 alafu mwaka huu utakuwa umeisha. Je, unafurahia ama wewe unanung'unika? Umeona nini na kwa nini unaweza kumshukuru Mungu? Mimi ningependa nimshukuru Mungu kwa sababu yeye amenionyesha uaminifu wake. Naishi kwa neema yake, nimelishwa katika neema yake, nimevalishwa katika neema yake. Sina jambo lingine, sinung'uniki, watoto wameenda shuleni, kila kitu naweza kushukuru Mungu mpaka mahali hapa. Yeye ni Ebeneza katika maisha yangu. Ningependa nisome mahali fulani niweze kukuhimiza jioni hii, jua linapozama magharibi, Mungu wetu aweze kutubariki pamoja. Nasoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 8 mstari wake wa 5, na ndio hii nataka nisome. Linasema hivi: maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Nataka nishukuru Mungu kwa andiko hilo. Kumbe kila siku katika mwaka, kumbe kila siku lina umuhimu wake. Na leo hii napata siku ya kwanza ya mwezi wa 10 pia lina maana yake na lina umuhimu wake. Ina umuhimu wake siku hii ya kwanza ya mwezi wa 10. Kwa maana katika siku za Nuhu, mara ya kwanza kabisa Mungu alipoamua kuleta shida ya kwanza, tauni ya kwanza, wakati watu waliona mateso mara ya kwanza duniani kote pamoja. Nuhu alipojifanyia ile safina jinsi alivyoambiwa na Mungu, na safina yake ikambeba pamoja na familia yake, wakaelea juu ya maji kwa muda mrefu sana. Na tunaambiwa hapa, ilipofika mwezi wa 10, siku ya kwanza alipokuwa akihesabu miezi, siku ya kwanza ya mwezi wa 10, hiyo siku maji ilikuwa, kumbe ilikuwa inapungua kidogo kidogo, ilikuwa inapunguka punguka, ilikuwa inapunguka punguka. Na ilipofika siku ya 10, ilipofika mwezi wa 10, siku yake ya kwanza, hiyo siku alipotazama, kumbe akaona milima imeanza kuonekana. Ina maana gani? Ina maana ya kwamba wakati mambo haya yote yalikuwa yanafanyika, kumbe Mungu alikuwa anaendelea na kazi yake ya kutendea Nuhu wema, ya kumuondoa katika ile hali ya upweke, ya kubaki na familia yake juu ya dunia, juu ya maji pasipo kuona kitu chochote. Ilikuwa inachokesha baada ya muda huo na mvua kunyesha na hakuna kitu kingine. Siku ya kwanza ya mwezi wa 10, Nuhu akaweza kuona milima. Inamaanisha ya kwamba shida ilikuwa inaisha, shida ilikuwa inapunguka, mateso yalikuwa inarudi chini. Ndio nataka nikuambie wewe mtu wa Mungu, kama kweli Unaelewa umuhimu wa siku ya kwanza ya mwezi wa 10, basi hii ndiyo hiyo siku ambayo ningependa kutabiri katika maisha yako ya kwamba ijapokuwa mwaka ukaanza vibaya, wengine wetu imekuwa siku mbaya, siku mbaya kuanzia tu mwezi March 2020, wakati sasa ikatangazwa kwa mara ya kwanza ya kwamba nchi hii imevamiwa na maradhi ya korona. Kuanzia hapo wengi ulimwengu wao umefunikwa na maji, matumaini yao ilikuwa imefunikwa na maji, mafuriko yalikuja zaidi ya uwezo wetu. Lakini nataka nikutangazie ya kwamba kulingana na neno hili ya kwamba mahali tumefika, jitayarishe sasa. Anza kuangalia juu, anza kuangalia kutoka mahali ulipo, uanze kuona juu ya milima, anza kuona ya kwamba vilele vya milima vimeanza kuonekana sasa. Angalia kutoka mahali upo, angalia kule juu, utaona mlima Elgon huku, utaona mlima Kilimanjaro pale, utaona mlima Kenya, utaona milima na vilima vimeanza kuonekana. Inamaanisha Mungu kumbe anafanya kazi usiku na mchana, na imefika wakati ambapo maji yatateremka kwa haraka sana ili Mungu aweze kukurejesha tena. Utarejeshwa, utarejeshwa, utarudishwa mahali ulipokuwa katika hali yako ile. Haijalishi, nataka nikutangazie katika Roho Mtakatifu, wewe ambaye, wacha nikutabirie, wewe ambaye ulipoteza biashara kwa sababu ya korona, wewe ambaye kazi iliisha, umehangaika, wenye ulifikiri wanaweza hata kukulisha na vyakula, hao watu waligeuka wakawa adui zako. Umeona mengi, lakini nataka nikuambie, anza kuangalia juu ya milima. Mafuriko yanarudi chini, mafuriko yanaendelea kwisha, tabu zinaendelea kwisha, ukosefu wa kazi unaendelea kwisha, ukosefu wa biashara inaendelea kwisha, kila kitu kinarudi sawa sawa. Mungu anatenda katika maisha ya watu wake. Kwa hivyo kama unakubaliana na mimi, siku hii ni siku ambayo unaweza sema, Bwana, wacha na ifanyike haraka, kwa sababu nimeona kumbe huku nyamaza. Wengine wamelia sauti ikaisha, wakifikiri, wakidhani kwamba Mungu hakuwaangalia, wanadhani kwamba Mungu hakuwajali. Kumbe Mungu alikuwa anajali. Wewe unalia na wewe huna kipimo. Ulikuwa na kipimo cha kupima kina cha maji ama kina cha urefu, mahali maji yalikuwa yamefikia. Wewe hujui, kwa sababu ile tu unajua ni kwamba Mount Everest yako, mlima Everest, unajua iko nchi gani? Ile mlima ambao unasemekana ndio mrefu zaidi duniani. Mlima Everest yako, mlima Everest wako ulikuwa futi nyingi, ilikuwa mita nyingi chini ya maji, lakini wewe hungepima ni futi ngapi. Kumbe Mungu alikuwa anapunguza maji, yalikuwa yanapunguka kila wakati, kila wakati maji yalikuwa yanapunguka. Tazama sasa, unaweza ona vilele vya milima, unaweza ona kilele cha mlima Everest. Wachana na hiyo, utaona hata vilele vya vilima vidogo vidogo kama Mount Suswa, kama mlima Suswa pale, mlima wa Ngong, utaanza kuona milima ndogo ndogo hata za kwetu hapa nyumbani. Tuko na mlima Rawalo pale, tuko na mlima Nyalaji, milima, kila mlima utaanza kuona kama imeanza kuonekana. Inamaanisha ni wakati wa maji kupunguka, shida zipunguke na maji hayo. Nashukuru Mungu kwa sababu hata sasa ukiangalia afya za watu ni kama korona Mungu anaweka chini ya miguu yetu, na wacha iende kabisa. Nimechoka na jina hilo, kwa sababu halikuwa jina la kubariki, ilikuwa jina la kishetani la kuharibu maisha ya watu na kutendea watu vibaya. Ona vile watu wameteseka siku za korona. Nataka nikuambie hata korona yenyewe, naona vile milima inazidi kuonekana, ndivyo korona pia inarudi chini na iishe kabisa. Mungu akubariki jioni hii. Na kupenda na nashukuru Mungu kwa ajili yako. Nimefurahi Kuongea na wewe tu nafasi kidogo. Asante kwa kunipa hii nafasi, na Mungu akubariki, na tuamini pamoja ya kwamba maji yanaendelea kuisha, mafuriko yaliyotufunika yanaendelea kuisha, na kitambo kidogo tu tutarudi kawaida, tutarudishwa kawaida, tutafurahi, na wengine tutainuliwa zaidi kushinda mahali tulikuwa wakati shida zote zilianzia. Kama unaamini hivyo, nataka tuombe pamoja na wewe, na Mungu wetu awe Mungu. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya siku ya kwanza ya mwezi wa 10, siku ambapo maji yalijulikana kumbe yalikuwa yanateremka, siku ambapo wakati Nuhu aliangalia, alitazama juu, aliona vilele vya milima kama vimeinuka juu. Inamaanisha kwamba maji yalikuwa yanapunguka na kupunguka zaidi. Maji ya shida wacha yapunguke katika maisha ya huyu anayenisikiza na huyu anayeniona. Maji ya magonjwa yapunguke na yaishe. Maji ya taabu yapunguke na yaishe. Maji ya ugomvi na fitina mahali pa kazi yapunguke na yaishe katika jina la Yesu Kristo. Wacha watu wako wafurahie. Na kuomba kwa ajili ya Kenya, nchi hii Bwana, na majirani yake Tanzania, Uganda, Rwanda, Sudan, South Sudan, Ethiopia pamoja na Somalia, nchi zote zinazotuzunguka, na waombea amani, na waombea baraka Bwana. Wacha maji yetu yakiisha, wao pia maji yao yaishe, na jina lako liinuliwe, kwa maana wewe ni Mungu. Na kushukuru na kushukuru na wewe upate kuinuliwa. Jina lako lidumu milele na milele. Asante Baba, uinuliwe kwa maana wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ubarikiwe. Nina furaha kwa sababu maji yanateremka, maji yanaisha. Hata wewe ungeona furaha hiyo. Kuwa na matumaini makubwa ya kwamba mahali ulikuwa hutakuwa hapo tena, maana Mungu amekusudia uone milima na mafuriko yaishe. Asante, uinuliwe. Mungu wetu ainuliwe na apewe sifa. Wewe Mungu akubariki. Asante mpaka tena. Mungu atupee wakati mwingine. Shalom,